Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Good morning. Ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, nasi hapa tuko wazima. Ni Jumapili njema ambayo Bwana ameweza kutubariki nayo, na ndipo sababu ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibu tubarikiwe pamoja na neno la Mwenyezi Mungu kabla hujaweza kufika hata kanisani. Unapoendelea na kujiandaa, karibu karibu tena tukaweze kubarikiwa pamoja naye mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva, ambapo najua ya kwamba utaweza kuinuliwa vilivyo kiroho asubuhi ya leo. Karibu.
Mpenzi mtazamaji, na kusabahi tena katika jina la Yesu Kristo, ujambo. Tumaini langu kwamba Mungu amekurahisha vema na umeweza kuamka vizuri, na hakika siku yako itazidi kuwa njema ndani ya Kristo. Asubuhi leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Hesabu, mlango ni ule wa 13 mstari wa 30 hadi 33. Na kabla hatujalisoma neno la Mungu, tukapata kwanza kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, sema asante ni kwa ajili ya neno lako. Ni asante Bwana kwa sababu leo ni Jumapili, ambayo ni siku ambayo ni ya ibada. Kabla mtazamaji atoke na kuelekea kanisani, na muombea kwako Bwana ukazidi kumbariki na ukazidi kumuongoza. Na kwa mambo yote Bwana mfalme, neno lako likaweze kuwa mwangaza na likaweze kuwa nguzo njema na nguzo la muhimu katika maisha yetu. Utubariki na utuongoze kwa hili neno, na ili kwamba tukaweze kubarikiwa pamoja na hili wazo. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome hili neno vile nimetangulia kukujulisha. Ni Hesabu, kitabu cha Hesabu mlango ni ule wa 13 mstari ni wa 30 hadi ule wa 33. Neno la Mungu lasema hivi: Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kutuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliopeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili tuipeleleza na kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapazi, na ndivyo walivyotuona sisi. Bwana asifiwe. Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu limetangulia kutuonyesha ya kwamba ilikuwa safari ya wana wa Israeli kuweza kwenda kuimiliki ile nchi ya ahadi. Na wakati huu walikuwa na Caleb na wana wa Israeli ama wale wapelelezi walipotumwa kupeleleza ile nchi, walileta habari mbaya kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu Musa alikuwa pale, na Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Na ndiposa neno la Mungu limesema hivyo, twaweza mambo yote tukiwa ndani ya Yesu. Na ujumbe wangu wa asubuhi ya leo Tusishirikiane na wanaotuvunja moyo, kwa sababu hao watu walipoleta hii habari, wapelelezi walipotuma wakapeleleze nchi, walileta habari mbaya ya kuogofya, na wakasema hatuwezi. Wakawaambia wapendwa, sisi hatuwezi, sababu pale tuliona watu warefu na ni nchi ambayo inaishi Wanafili, Wanaanaki, na wakaanza kuogopa, na ni kama walikuwa wanakaa kama mapazi. Hivyo basi wakajidunisha sana na wakaona hawawezi. Hii safari ya mbinguni haitawezwa na mtu ambaye ako na uoga, mtu ambaye anaogopa mambo hataweza safari ya mbinguni. Lakini ukiamua upitie njia fulani, hiyo njia ukipitia pale kwa imani ile ambayo tuliona jana, utaweza fikia malengo yako. Ningependa tujue ya kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi kuna watu ambao wanapendelea sana kuvunja wengine moyo. Hata akiona kuna jambo nzuri ambayo iko ndani yako, analidunisha lile jambo, analipuuza. Na ndio sababu hata wengine wameficha vipaji vyao havionekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu amedunishwa na ile ambayo mzungu anaita esteem imeenda chini. Ule uhodari ambao alikuwa nao unazidi kufifia kwa sababu ya kwamba amedunishwa. Na ningependa mpenzi mtazamaji, usiwahi shirikiana na yeyote yule ambaye anadunisha kile ambacho Mungu amekutunukia, kwa sababu kuna kitu cha muhimu na kuna talanta Mungu pia amekutunukia na inaweza kukuinua. Mungu alimuita kama mchungaji ili neno lake likazidi kusikika na tukalihubiri neno la Mungu. Na ndipasa kama singelelewa na nionyeshwe njia, basi ningepotea. Lakini Mungu akasema tumuonyeshe njia ndio aweze kujua na aweze endelea, kwa sababu ulimwenguni hakuna yeyote ambaye anazaliwa na kitu. Hata wale wengine ambao wanaona ni kama anaweza, sio hivyo, sio hivyo. Kuna wale ambao wanaona huwezi, kuna wale watakuona huyo hawezi. Na ndio sababu leo tumepoteza vipaji vingi sana. Watu wako na talanta za ajabu, lakini kwa sababu wamedumishwa na uhodari wao unazidi kufinyiliwa chini, wanazidi kufinyiliwa ili wasiinuke. Wengi wao zote zimekufa, na hata wengine wanakufa na ndoto zao zikiwa bado hazijachipuka. Na ndiposa ningependa ujue ya kwamba katika safari hii, hata katika maisha ya ulimwengu huu hapa tunapoishi, kuna watu ambao watadumisha kile ambacho uko nacho, na usishirikiane na wale ambao wanakufunja moyo kila wakati, na hata wakati unapotenda jambo unateleza kidogo, unasikia nduru, unasikia anaanza kupiga nduru, hawezi, hawezi, hawezi. Wewe ukipata habari ya kwamba hawezi, basi anaanguka na anajidunisha kabisa, na anajihisi ni kwamba yeye ni mnyonge. Lakini ni vizuri ujitie ujasiri na kisha uanze kutoka katika vikundi ambavyo havitakuwezesha kuweza kuona malengo yako. Wale watu ambao wanakuvunja moyo, usishirikiane na wao.
Shirikiana wale ambao wanakutia moyo, hata kama jambo haukulifanya kwa njia ifaayo vizuri, kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu. Shirikiana wale ambao watu wanakutia nguvu, hao wanakuambia mpendwa, hakika umejaribu, nimeona umetenda hili na nimeona umejaribu, tia moyo, rekebisha hapa na utaweza kuona mkono wa Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini kuna wengine kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya fitina, hawataki utokee mahali, hawataki uendelee mbele, hawataki ukae katika ile ofisi, hawataki hata familia yenu iinuliwe. Hao watu usishirikiane wao. Wale watu ambao wanakuvunja moyo tu kila wakati, they are negative, wanakuvunja tu moyo, hawakupatii kitu kizuri, hawaoni chochote kizuri, hata ukifanya jambo gani hawalioni. Hao watu ushirikiane na wao. Yule mwanadamu mwema ni yule ambaye anaona huyu ni mzuri, na akifunzwa ama akishikwa vizuri anaweza enda mbele na anaweza endelea. Lakini kama ni mtu anakuwa ni yeye anajua, yeye mjuaji, mkiingia katika fani hii anaona ni yeye mjuaji, anajifanya ni yeye mjuaji, ni yeye anajua zaidi kuliko wale wengine. Hiyo sio ambayo tumeitiwa, na hiyo sio hilo ambalo umeitiwa kuvunja wengine moyo. Lazima ujifunze kutia wengine moyo, uwatie nguvu, uwatie uwezo, ili kwamba waweze kuwa mtu wa manufaa, na tutaweza kuwa na watu wa manufaa. Na wanaokuvunja moyo watafanya uogope, watafanya waweze kuogopa. Niliambiwa siwezi. Hivyo basi utaanza kuogopa tu, kwa sababu walipoletewa habari walianza kufifia. Hao wapelelezi walipoambiwa waende wakapeleleze, waliogopa tu. Jambo la pili, watakomesha maono na ndoto zako maishani. Wanaokuvunja moyo kila wakati watakomesha maono na ndoto zako maishani. Ni wangapi wamekomesha ndoto za watu? Pengine wanaenda kinyume na wanakomesha hiyo ndoto ambayo uko nayo ili ziinuke. Lakini katika jina la Yesu ni ombi langu kwamba hiyo ndoto itakoma na hiyo ndoto itazidi kung'aa katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kunaye Mungu ambaye tunatumikia. Utafinyilia kwa siku zote, siku yako itafika, lakini naye Mungu yutuona tukiwa akiwa yuko juu mbinguni. Bwana Yesu na asifiwe. Watafanya baraka zako na mafanikio yako yachelewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameweza kukufanya uogope. Hivyo basi usiwe na ushirika na watu kama kuvunja moyo kila wakati. Jifunze kukaa na wale watu ambao watakutia moyo, kwa sababu tuelewe ya kwamba hakuna mwanadamu mkamilifu. Huyo mkamilifu ni mmoja tu, na ukamilifu unafanywa na unaundwa na watu. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la mwisho, wataondoa ujasiri wako na juhudi zako maishani. Ule ujasiri watauondoa, na utakuwa unapokuwa unatembea, mpenzi mtazamaji, utakuwa unajua ni kama wewe ni duni, kama huwezi, basi utakuwa unajihisi duni, utakuwa unajihisi ni kwamba huwezi, lakini katika jina la Yesu utaweza. Chako tu ni kuchagua marafiki ambao watakupeleka mbali. Chako tu ni kuchukua marafiki ambao watazidi kukuinua, watakutia moyo na watakuelekeza na watakuambia, mwanangu unaweza, mtoto wangu unaweza. Hata kuna wazazi wengine wanavunja watoto moyo. Hata kuna wanabiashara wengine wale wakubwa wanavunja wale wadogo moyo, na mwambia hii huwezi, naye anajihisi hawezi. Lakini kama utamtia moyo na utamwambia mwanangu, hey, hata kama kwa masomo si mzuri, unamwambia haya, hii umepata leo, kesho najua utaongeza. Na utamtia moyo hivyo hivyo mpaka apate nguvu, mpaka ajihisi ya kuwa na ujasiri, na wewe Vizuri mpeleke mbali. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, tujifunze kutia wengine moyo, tujifunze kusaidia wengine wainuke, tusiwadunishe sana na tusiwaone duni na usiwahukumu kwa kuwaangalia tu. Angalia kile ambacho ni chema ndani ya maisha yao, ukirekebishe kile kibaya kinaweza kuwa kizuri zaidi, na kama kitainuliwa, kama kitachukuliwa, kama kitakuzwa, na utaweza kuona huo Mungu hakika kutendea katika maisha yako. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, twasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante Yesu ni kwa ajili ya kutuongoza hii wiki yote. Umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, na hakika Bwana elewa ya kwamba watu wako wamebarikiwa. Naamini ya kwamba Bwana wazidi kuwainua, kwa sababu wewe ni Bwana ambaye unainua watu wako. Baba, tubariki na tuongoze, na uwe pamoja nasi kwa mambo yote, na tutakapokutana tena katika kipindi kingine, Bwana Mfalme, cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi kusema ni asante kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi, kusaidia wote ambao ni washikandao wa runinga hii, ukawabariki na ukawaongoze. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Bwana kwa sababu unaelewa na unatuelewa zaidi. Utuongoze na utushike mkono, na tukiona baraka zako tutazidi kusema ni asante, na tutaliinua jina lako, tutalitukuza kwa sababu wewe ni Bwana. Utuongoze na utushike mkono kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Yesu kwa sababu unatujali, na naamini ya kwamba Mungu wetu utazidi kutujali, utazidi kushika mkono kwa sababu wewe ni Bwana. Tusaidie na utupatie marafiki ambao Bwana Mfalme atatuelekeza, marafiki ambao watatutia moyo, marafiki ambao watatuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Bwana asante zaidi ile mtazamaji, ili kwamba ukaweze kumuongoza, na kama Bwana amelengea, Bwana Mfalme namuombea kwako ukamuinue tena akaweze kuona baraka zako, na Bwana Mfalme ukazikika ukaweze kumjidhihirisha kwake kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Yesu kwa sababu umesikia, utaenda kutenda mema ndani ya maisha yetu. Na katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki na akuongoze, na hadi tutakapokutana tena kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, neno litaendelea. Barikiwa. Shalom, shalom, shalom.
Basi mtumishi wa Mungu, usiweze kushirikiana na wale ambao wanakuvunja moyo. Amini Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki na kukutendea mema, maana yeye hutuwazia mema mazuri juu yetu kila wakati, maana sisi tu watoto wake. Basi ninaamini ya kwamba umeweza kubarikiwa. Endelea na kuwaza ilo neno tunapoenda makanisani, uendelee tu na kuiwaza tu, na utaweza kuona ya kwamba hakuna haja kabisa ya kushirikiana na wale ambao wanaweza kukuvunja moyo, maana wewe ni mtoto wa Mungu, maana wewe ni mtu ambaye Mungu anamjali zaidi. Watu wanaweza kukuona vingine, watu wanaweza kukusema vingine, watu wanaweza kukuita majina, watu wanaweza kuona yule mtu wa mashida, yule mtu wa hili na lile, lakini Mungu anakuona vingine. Usijaribu kuvunjwa moyo na watu ama kushirikiana na wale ambao wanaweza kukuvunja moyo, na tena usiwe ni mtu ambaye anaweza kuvunja hata na wengine moyo. Basi uwe na siku njema unapoenda kanisani, ubarikiwe zaidi na Mungu atembee pamoja nawe. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba uwe na siku njema, tupatane hapa hapa tena hiyo kesho, tuendelee na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu pamoja. Bye bye.